Tunazidi kusonga mbele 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 zaidi. Mjomba, twende kazi.
Haya, mimi nina gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ambayo imekolezwa kwa wino mweusi hapa inasema polisi waanika mazito mauaji ya mwanafunzi ni wa chuo kikuu Mzumbe, waanika alivyoteswa na watuhumiwa walitaka kumnywesha sumu, iliposhindikana walimnyonga kwa kamba kisha kumchoma moto. Habari inapatikana ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia kuna habari hapa ambayo inasema Dr. Samia kurudisha heshima Tanga. Ni habari picha ikiwa maeneo tofauti tofauti. Kuna picha hapa zinaonyesha watu wakiwa wamebeba makapu ya kura, vitanga. Kuna picha zikionyesha mabango ya Rais Samia. Umati wa watu umefurika kweli kweli. Dr. Nchimbi aendelea kusaka kura Dar es Salaam, uchumi umepaa. Ni habari ambayo imepewa pia habari imepewa hii uzito wa juu katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia kuna habari hapa ambayo inasema upasuaji wa kihistoria, fibroid kubwa ya kilo 5.5 yaondolewa na madaktari Mwananyamala. Hii ni habari ambayo imepewa pia uzito. Lakini kuna habari inasema Bashungwa RC Mwasa washiriki mazishi ya Askofu Mkuu Rugambwa. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini kuna habari hapa inasoma FCC na ZFCC zaingia makubaliano. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Majira. Tuangalie sasa ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM. Jana alikuwa na ziara mkoa wa Tanga. Alikuwa Muheza pale, akaenda wilaya ya Pangani, lakini hatimaye Tanga mjini. Dr. Samia kurudisha heshima ya Tanga. Tanga ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo inahesabika kwa uchumi wa viwanda. Lakini kuna viwanda vingi ambavyo vimekufa, havifanyi kazi.
Yeah.
Kulikuwa na kiwanda cha mbolea cha fertilizer, kulikuwa na kiwanda cha blanketi Sungura, kulikuwa na kiwanda cha vyuma, lakini kulikuwa na viwanda vya sabuni kama Kirani, na viwanda vingine Foma.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya viwanda ambavyo vimekufa, lakini Tanga ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo pia ilikuwa ikisaidia mikoa mengine na nchi jirani kwa chakula. Moja ya wilaya ambayo ilikuwa ikitoa ndizi nyingi za mkono wa tembo ilikuwa ni wilaya ya Pangani na nazi. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo ziara hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeenda kuamsha hari kwa mkoa wa Tanga. Endapo kama malengo yatafanikiwa ya kufufua hivi viwanda na kuweza kufanya kazi, vitaenda kuongeza ajira kwa watu wa Tanga.
Wewe mjomba, baadhi vimeshaanza kufanya kazi.
Yes, nafikiri kuna baadhi ya viwanda ambavyo vilikuwa ni muhimili wa uchumi Tanga, vinahitaji kufufuliwa kwa haraka sana.
Ndio.
Kwa mfano tukizungumzia kiwanda cha mbolea, tukizungumzia kiwanda cha chuma, tukizungumzia kiwanda cha blanket pale Tanga. Lakini pia tukumbuke kwamba Tanga kuna mradi mkubwa wa bomba la mafuta ambapo uko Chongoleani pale. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo Mheshimiwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ama Chama cha Mapinduzi CCM ameenda kuleta matumaini mapya kwa wakazi wa jiji la Tanga. Na ikumbuke kwamba Tanga ni jiji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo ni wakati wa wanatanga wenyewe kuchangamkia fursa zitokanazo na baadhi ya viwanda ambavyo vimeshaanza kufanya kazi, lakini hivi viwanda ambavyo vinakwenda kufufuliwa pia wachangamkie fursa. Kuna sifa moja ambayo wakazi wa mkoa wa Tanga wako nayo na si sifa nzuri, mamwinyi. Utasikia watu wa Tanga mamwinyi sana, hawataki kazi.
Waja leo kurudi majaliwa.
Lakini mimi naamini sio kweli kwamba wakazi wa Tanga ni mamwinyi hawataki kazi, bali kuna changamoto ya upungufu wa viwanda lakini ambavyo vinapunguza ajira, lakini hakuna mtu ambaye hataki kazi. Kwa hiyo kama ni kweli hiyo dhana, basi niwaombe ndugu zangu waondoke katika huo mtazamo. Ni sio sifa nzuri kuitwa mwinyi ambaye umebweteka, hutaki kazi, unakuwa tegemezi. Utegemezi sio sifa nzuri kwa mwanaume.
Sawa sawa. Na unapozungumzia viwanda unazungumzia mnyororo mkubwa wa ajira, si ndio? Yaani ukipata kiwanda, kijana ambaye unasikiliza radio, ukiona sehemu, ukiona mkoani kwako au eneo lako la karibu au wilayani kwako kumewekwa kiwanda, basi ujue kiwanda ni mnyororo mkubwa sana wa ajira. Kuanzia wale wafanyakazi wa ndani, wale wanaoingia shifti, mpaka mfanyabiashara wa mwisho.
Mpaka msafirishaji bodaboda ataingia hapo, dereva ataingia hapo, wale wazee wa shifti mchana kwa usiku wataingia hapo. Lakini pia kiwanda kikiwepo huwa kinachochea ubunifu na mafunzo, kwa sababu vijana tutakuwa tunajifunza fursa mpya kila siku. Tuseme labda mtaani kwetu au tuseme wilayani kwako hakunaga ile sanaa ya kutengeneza nguo tuseme. Lakini kupitia fursa ya kiwanda utajua kumbe nguo zinatengenezwa hivi, kumbe uwekezaji unatengenezwa hivi. Na hivi viwanda vipo viwanda vya ambavyo tunaviita large scale kitaalamu, kwamba vile vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo vile vile. Kwa hiyo kijana anaweza akajitafuta taratibu na akajikuta amemiliki kiwanda.
Yeah.
Na tunapozungumzia viwanda, jamani, tuelewane wa Tanzania, vijana wa Kitanzania tuelewane. Tusisubiri mwekezaji kutoka nje aje awekeze kiwanda ndani, wakati malighafi tunazo.
Yeah.
Na sasa hivi nilifurahi sana kwa sababu madirisha hili la kusajili kiwanda chako, kusajili biashara yako sasa hivi ni mambo ni rahisi sana, na unaweza ukafanya hata ukiwa nyumbani tu kupitia system ambazo ni rasmi na zimewekwa na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni wewe tu kujifungulia dunia na kuchangamkia fursa. Tunamaliza na gazeti la Habari Leo. Mwanahabari, gazeti bora Mwanahabari linasema hivi: Dr. Samia kurudisha heshima ya Tanga, asema atakapochaguliwa kuiongoza tena Tanzania atarudisha Tanga ya viwanda, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kuifanya nchi kuwa na uchumi wa viwanda. Na tumezungumza faida mbalimbali hapa za viwanda na Uncle BK ameweka maneno, lakini pia kwa undani wa taarifa hiyo sasa utaipata ndani ya gazeti la Mwanahabari ukurasa wa 3. Lakini pia taarifa nyingine, Dr. Mwinyi kufungua masoko zaidi Zanzibar, ukurasa wa 2 kuna undani wa taarifa hiyo. Na ukurasa wa 7 kuna taarifa inasema Mahakama Kuu yaipa Chadema siku 14 kuwasilisha nyaraka kesi ya mgawanyiko wa mali. Na kuna habari nyingine hapa ambayo ipo ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora, inasema REA yauza majiko 1500 kwa bei ya ruzuku maonesho ya madini Geita. Makofi kwa REA, Uncle BK.
Makofi kwa REA, na lengo la kufanya hivyo
Na sio tu REA wenyewe, na walionunua, kwa sababu wameamua kwamba sasa hapana
na walionunua pia kongole kwao kubadilika, waende kwenye matumizi ya nishati safi na waachane na matumizi ya nishati chafu.
chafu.
Lengo la REA kuuza haya majiko kwa bei ya ruzuku ni kuhakikisha kwamba ile kampeni ya matumizi ya nishati safi kwa kila Mtanzania inawafikia walengwa wote hadi mlaji wa chini huku vijijini. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo serikali imejipanga kuhakikisha sasa tunatoka katika matumizi ya nishati chafu na tunaelekea katika matumizi ya nishati safi majumbani, maofisini, na lengo ni kuhakikisha tunapunguza matumizi mabaya ya ambayo yanapelekea mabadiliko ya tabia nchi na kuleta changamoto kubwa katika kilimo na maeneo mengine. Kwa hiyo shime wa Tanzania zinapotolewa ofa kama hizi, yani we pambana, pambana uwe na jiko, pambana tutumie mkaa wa kisasa.
Yani piga huwa garagazi, jitahidi uwe nayo. Upambana. Pambana kutumia umeme nyumbani kwako, kwa sababu hata kupikia kwa umeme sasa hivi ni gharama nafuu mno.
Yes, kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni kampeni kubwa na ni kampeni yenye malengo mahususi kuhakikisha kila Mtanzania anatumia matumizi ya nishati safi kwa shughuli mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa hiyo shime wa Tanzania, tuachane na matumizi ya nishati isiyo rafiki, nishati chafu ambayo inatuletea adha katika nchi yetu na maeneo yote tunapoishi.
Mimi nafikiri watu 1500 ni watu wa kupongezwa sana.
Yeah.
Na mimi niwasihi tu isije kuwa wamenunua alafu ikiisha wanaiacha nyumbani. Hapana, kwa sababu ukipiga hesabu ya kujaza mtungi huo mdogo wa gesi na hesabu ya mkaa unaonunua, utajikuta unatumia fedha nyingi kununua mkaa kuliko kutumia fedha kidogo kujaza mtungi wa gesi na kupika kwa haraka, na ukaokoa muda, lakini pia ukaokoa afya yako. Kwa sababu kama tulivyosema hapa, sisi wanaume tunamshana 11 tunaenda kutafuta. Sasa 11 unaenda kutafuta, na wewe mama unataka upepelee ndoa, chemsha chai mapema, unachemsha kwenye mtungi wa gesi pale, chap kidogo, chai ishachemka mjomba. Habari za kuanza kuweka jiko la mkaa, puliza moto, mara moto labda kuna mikaa mingine inakuwaga na makusudi, mkaa waki vizuri, usijui
Alafu sio